Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6. Neno la Mungu linasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo, na Prokoro, na Nikanori, na Timon, na Parmena, na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru, na la Wakirene, na la Waiskanderia, na la wale wa Kilikia na Asia, wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima ya huyo Roho aliyesema naye. Hata wakashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Wakawataharakisha watu na wazee na waandishi, wakamwendea, wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza. Wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Watu wote walioketi katika lile baraza wakamkazia macho yao, wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6, tunaenda kufanya maombi ya kushinda mashahidi wa uongo. Katika maisha kuna nyakati watu watakusemea maneno ya uongo kwa watu wengine ili upoteze kibali. Kuna watu watakusemea maneno ya uongo kazini ili upoteze kazi. Na wakati mwingine kuna watu watakusemea maneno ya uongo ili uharibikiwe katika maisha. Hivi leo kuna watu wamepoteza mwelekeo wa maisha kwa sababu walisemewa maneno ya uongo yaliyosababisha wapoteze kuaminiwa na watu wa muhimu kwenye maisha yao. Wengine wanachukiwa mpaka leo na wanaonekana hawafai kwa chochote kwa sababu kuna watu walisambaza taarifa za uongo juu yao. Sasa kabla sijakueleza zaidi kuhusu jambo hili, nataka tuangalie ni nini maana ya shahidi wa uongo. Ukisikia mtu ni shahidi wa uongo, maana yake nini? Unisikilize, itakusaidia. Shahidi wa uongo ni mtu anayesambaza taarifa za uongo juu yako ili upatwe na mabaya. Shahidi wa uongo ni mtu anayesambaza habari za uongo juu yako ili upoteze kibali mbele za watu. Na shahidi wa uongo ni mtu anayesambaza taarifa za uongo kukuhusu ili watu wakuchukie wewe. Na roho inayotenda kazi nyuma ya shahidi wa uongo ni mkuu wa pepo anayeitwa pepo la uongo. Hili ni pepo linalohusika kuwafanya watu waseme uongo. Na haya si maneno yangu, lakini ndivyo neno la Mungu linavyosema kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa 21. Maandiko yanatuambia, akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu pepo ndiye anaingia kwenye kinywa cha mtu na kumfanya awe shahidi wa uongo. Na ndio maana shahidi wa uongo hawezi kujali tena kuhusu wewe, hawezi kujali kuhusu maumivu yako, hawezi kujali kuhusu hasara utakayoipata kwa sababu ya uongo wake, hawezi kujali machozi yako. Watu wakikuchukia yeye anafurahi, ukipoteza kibali yeye anafurahi. Hata kama watu wakitaka kukuua Hawezi kuona shida kwa sababu siyo yeye, ameshaingiliwa na pepo la uongo ndani ya kinywa chake. Sasa hawa mashahidi wa uongo wanatumika kama mawakala wa shetani kuharibu maisha ya watu, na shetani anawapa nguvu ya ushawishi mkubwa sana, kiasi ambacho wakiongea kila mtu atawasikiliza. Na silaha yao kubwa ni mdomo unaopanda fitina na kuzimisha nuru za watu wema ili waonekane hawafai. Na hawa mashahidi wa uongo wapo kila eneo, kwenye familia wapo, kwenye ukoo wapo, kazini wapo, mitaani wapo, makanisani wapo, kwenye huduma wapo, kila eneo wapo. Na roho inayowaongoza kufanya wanachofanya ni pepo la uongo. Sasa ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 13 na wa 14, unaona mashahidi wa uongo wanasimama kuongea uongo dhidi ya Stefano. Maandiko yanasema, wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Ukisoma maandiko haya unaona namna ambavyo mashahidi wa uongo waliongea vitu ambavyo Stefano hakusema, lakini wakaongea kwa ujasiri kana kwamba wanachokisema ni sahihi. Lengo ni ili kumfanya Stefano aonekane mbaya, kumfanya Stefano aonekane hafai, na ikibidi auawe. Hivyo ndivyo roho ya kishetani inavyofanya kazi nyuma ya mashahidi wa uongo. Sasa ikitokea kwenye maisha yako ukasikia mtu anakunenea maneno ya uongo kwa watu, ufahamu ya kwamba hiyo ni vita ya kiroho, na usijaribu kupigana kimwili, kwa sababu ukifanya hivyo shetani atakushinda. Hiyo ni vita inayotakiwa kupiganwa kiroho kwa njia ya maombi, kwa sababu aina ya roho unayopambana nayo ni pepo la uongo linalotafuta kuhakikisha unapatwa na madhara. Ngoja nikupe mfano ili uone jinsi ambavyo hii roho inatenda kazi nyuma ya mashahidi wa uongo ili kuharibu maisha na hatima za watu. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21, maandiko yanatupa habari ya kifo cha Naboth, na kilichosababisha kifo chake ni ushuhuda wa uongo. Kuna mjumbe wa shetani aliinuliwa ili aseme uongo dhidi ya Naboth. Kuna mjumbe wa shetani aliinuliwa ili awaambie watu maneno ambayo Naboth hakuyasema. Ilikuwa hivi, Naboth alikuwa na shamba zuri la mizabibu alilopewa kama urithi na baba zake. Sasa mfalme alikuwa anataka kulinunua. Naboth akasema, hapana, siwezi kuuza shamba la urithi. Sasa alipokataa kuliuza, mfalme akampelekea taarifa Malkia Yezebel kwamba mimi nataka kununua shamba lakini Naboth amekataa kuniuzia. Sasa Yezebel akaamua kuandika waraka kwa jina la mfalme, akasema kwamba Naboth amemtukana Mungu na amemtukana mfalme, na kwa sababu hiyo inabidi Naboth ahukumiwe kifo. Akasambaza hizo nyaraka kila mahali, na kweli Naboth akauawa kwa kosa ambalo hakulifanya. Hiyo ndiyo nguvu ya pepo la uongo linalotenda kazi nyuma ya mashahidi wa uongo. Na ndiyo maana ni muhimu sana kushughulika na hili jambo kiroho kwa kutumia maombi, kwa sababu kinachowafanya watu wasambaze maneno ya uongo ili watu wengine waharibikiwe ni pepo la kuzimu. Na leo tunaenda kulipiga kwa jina la Yesu. Leo tunaenda kulishinda kwa jina la Yesu. Haijalishi aliyesambaza maneno ya uongo ametoka wapi. Awe ametoka kwenye familia, tunaenda kumshinda. Awe ametoka kwenye ukoo, tunamshinda. Hivi unafahamu ya kwamba shetani anaweza akapitisha hii roho kwenye ukoo na maneno yakasambazwa na ukachukiwa na kila mtu? Ila leo unaenda kuinuka juu ya maneno yao kwa jina la Yesu. Yale walioyasema ili kuzimisha nuru yako, Yesu anaenda kukupatia nuru mpya na kibali kipya. Ile nafasi yako ambayo mashahidi wa uongo walikusudia uipoteze, hautaipoteza kwa jina la Yesu. Kile kibali ambacho mashahidi wa uongo walikusudia ukipoteze, hautakipoteza kwa jina la Yesu. Nuru ya Kristo inaenda kuiangazia maisha yako na utaishi kuona wema na ukuu wa Bwana siku zote za maisha yako.
Hata kama maneno ya uongo yalisemwa juu yako yamefukuza watu kwenye maisha yako, damu ya Yesu ya urejesho inaenda kurejesha kwa jina la Yesu. Yaliyoliwa na nzige yanaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu. Yaliyoliwa na madumadu yanaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu. Bwana anaenda kukupa ukurasa mpya wa kibali na neema. Bwana anaenda kukupa nuru kwenye sura yako kwa jina la Yesu. Bwana anaenda kukupa hatua, na maneno mabaya waliokutamkia yatajaza matumbo yao wenyewe. Maneno ya uongo waliokusambazia yatajaza matumbo yao wenyewe, ili likamilike lile neno kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20 linalosema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Bwana atakupigania na kukupa kibali na neema mbele zake na mbele za wanadamu. Bwana atakupa kukubalika na kupendwa, na hili litakuwa ndilo fungu lako kwa jina la Yesu. Ninayasema haya kukutia moyo mpendwa, usikae kinyonge wakati Yesu yupo aliyekufa kwa ajili yako. Simama kifua mbele ukijua ya kwamba Bwana aliye upande wako atakushindia vita yako na atakuweka panapo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini umenielewa. Amen. Sasa kama umenielewa, ninaomba ufunike macho yako. Alafu anza kutafakari. Ni maneno gani ya uongo yamesambazwa kuhusu maisha yako? Inawezekana ni kwenye familia uliotokea. Unashangaa ghafla waliokuwa wanakutazama vizuri wanakutazama kwa chuki. Kumbe kuna kapepo kamesambaza maneno mabaya upoteze kibali. Inawezekana ni mtaani kwako. Kila mtu anayehamia kwenye huo mtaa anapewa taarifa mbaya za uongo kuhusu wewe. Na kila ukitafakari unanyong'onyea ndani yako. Unisikilize, usinyong'onyee ndani yako. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na anaenda kukushindia katika maombi ya leo. Usiogope kabisa, uwe na amani. Tutaenda kumlilia Mungu wetu hapa ili atusaidie kushinda. Inawezekana ni kazini kwako, kuna mtu anatamani nafasi ulionayo, na ili aweze kukutoa anasambaza maneno ya uongo ili ufukuzwe kazi au ushushwe cheo. Usiogope mpendwa katika Kristo Yesu. Yesu wetu yupo hai. Yesu wetu anaweza na anaenda kukusaidia siku ya leo. Unachotakiwa kufanya, usilipize ubaya kwa ubaya. Badala yake nenda kiroho katika maombi. Na nataka tuingie katika maombi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umefunika macho yako, anza kuomba maombi ya kujitakasa wewe mwenyewe kwanza. Kwa jambo lolote ambalo unajua umemkosea Mungu, nenda mbele zake kwa toba na rehema. Mwambie Mungu, nisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Nimefanya makosa mengi kwenye maisha yangu. Nimefanya maovu mengi kwenye maisha yangu. Hata nafsi yangu inanishuhudia kwa mawazo mabaya ninayowaza. Hata nafsi yangu inanishuhudia kwa matendo mabaya niliyofanya mbele zako nikijua hunioni. Nisamehe kwa kujidanganya mwenyewe. Nisamehe kwa kuvunja sheria za neno lako mara kwa mara. Nisamehe kwa kuwa mwepesi kusahau uliponitoa. Nisamehe kwa kuruhusu majaribu yanishinde. Nisamehe kwa kuruhusu mwili unitawale na kupingana na Roho wako Mtakatifu. Ninaomba unisamehe kwa kuruhusu hisia zangu ziniongoze badala ya neno lako. Baba, nimefanya mengi yasiyokupendeza. Mengine siyakumbuki, lakini Roho wako Mtakatifu ananishuhudia kwamba sina ukamilifu ndani yangu. Roho wako Mtakatifu ananishuhudia kwamba nina mengi ya kutengeneza na wewe. Na ndiyo maana nasogea kwenye kiti chako cha neema siku ya leo. Ninaomba nipate rehema zako na nisamehewe makosa yangu. Ninaomba usione hasira na mimi Bwana. Ninaomba unipe nafasi nyingine ili maombi yangu yakubalike mbele zako. Asante kwa zawadi ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ukombozi wangu. Asante kwa zawadi ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya masamaha ya dhambi zangu. Nami naitumia damu ya Yesu kujitakasa.
Natumia damu ya Yesu kutakasa mwili wangu. Natumia damu ya Yesu kutakasa nafsi yangu na maisha yangu. Najitakasa sasa kwa damu ya Yesu. Najitakasa sasa kwa damu ya Yesu. Najitakasa sasa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba toba na kujitakasa mwenyewe kwa kutumia damu ya Yesu. Muda huu Roho Mtakatifu anasema na wewe juu ya eneo la kutubia. Fuata mwongozo wa Roho Mtakatifu halafu uendelee kuomba. Lakini inawezekana na wewe umewahi kuwasemea watu maneno ya uongo. Inawezekana umewahi kuwasambazia watu maneno ya uongo. Usijaribu kujificha mbele za Bwana. Nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akurehemu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usikae kimya. Tupo katika uwepo wa Bwana. Hakikisha hauondoki kwenye uwepo wa Bwana ukiwa mtupu. Sema neno mbele za Bwana. Sema neno mbele za Bwana. Mwambie Mungu, najutia kwa maneno ya uongo niliyowahi kuyasema kwa watu wengine. Najutia kwa maneno ya uongo niliyowahi kuyasambaza kwa watu wengine. Najutia kuruhusu nafsi yangu kutumiwa na shetani. Najutia kuruhusu pepo wa uongo atumie kinywa changu. Baba, ninaomba unisamehe. Baba, ninaomba unisamehe. Nisamehe kwa madhara niliyosababisha kwenye maisha ya watu. Nisamehe kwa maumivu niliyosababisha kwenye maisha ya watu. Nisamehe kwa kuvunja mioyo ya watu kwa maneno ya uongo niliyosambaza. Ninatubu Bwana, ninaomba unisamehe. Ninatubu Bwana, ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe na kunitakasa kwa damu yako. Ninaomba unisamehe na kunitakasa kwa damu yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama umemaliza kufanya toba na utakaso kwa ajili yako mwenyewe na unasikia umepata amani, anza kusamehe watu waliokusambazia maneno mabaya. Anza kuwasamehe kwa maneno yao. Wasamehe kwa madhara waliokusababishia. Wasamehe kwa mambo waliokuharibia. Wasamehe, wasamehe. Hata kama unasikia moyo wako ni mzito, wewe tamka tu, tamka neno tu, Yesu atashughulika na moyo wako na kuuponya. Lakini ili upate ushindi kwenye maombi ya leo, ni lazima usamehe watu waliokusambazia taarifa za uongo. Yesu alisema, kila tusimamapo na kusali, tusamehe tukiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yetu aliye mbinguni atusamehe na sisi makosa yetu. Kwa hiyo samehe hao watu, samehe na huyo mtu, mwachilie ndani ya moyo wako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea, endelea. Baba, katika jina la Yesu, tunasamehe watu wote waliosambaza habari za uongo juu ya maisha yetu. Hakika walituumiza na kutuharibia maisha. Wengine walitufanya tuchukiwe na tuonekane hatufai kwenye jamii. Wengine walitufanya tupoteze kibali kwa watu wa muhimu kwenye maisha yetu. Lakini Bwana, tunawasamehe siku ya leo. Tunakubali kutii neno lako na kuwasamehe. Tunawaachilia na kuwatoa kwenye mioyo yetu. Tunawasamehe, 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 tunawasamehe. Tunasafisha dhamiri zetu kwa damu ya Yesu. Tunasafisha hisia zetu kwa damu ya Yesu. Tusaidie tuweze kusahau yaliyopita na kusonga mbele. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kama umeshasamehe na unasikia umepata amani, badilisha nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Anza sasa kutumia mamlaka ya kiroho uliyopewa. Alafu anza kumfunga na kumshinda pepo wa uongo aliyehusika kusambaza uongo juu yako. Mwambie Mungu, nasimamia nafasi ya kifalme katika ulimwengu wa roho. Najivika silaha za vita na kumfunga pepo wa uongo aliyehusika kusambaza habari mbaya za maisha yangu. Namfunga pepo wa uongo aliyehusika kusambaza taarifa za uongo na kunichafua. Namfunga na kumshinda kwa jina la Yesu. Namfunga na kumshinda kwa jina la Yesu. Namfunga na kumshinda kwa jina la Yesu. Navunja kila silaha ya uharibifu aliyotumia kunichafulia jina. Navunja kila silaha ya uharibifu aliyotumia kuniondolea kibali kwa watu. Navunja kila silaha ya uharibifu aliyotumia kunifanya nichukiwe. Navunja kila silaha ya uharibifu aliyotumia kunifanya nipoteze nafasi. Navunja na kuharibu kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuvunja. Endelea kuomba, endelea kuvunja. Vunja hizo silaha. Silaha yoyote iliyotumiwa na pepo wa uongo kukuchafua kwenye familia, ivunje kwa jina la Yesu. Silaha yoyote iliyotumiwa na pepo wa uongo kukuchafua mbele za watu, ivunje kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Usiombe kwa ulegevu, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Unapovunja usivunje kwa kubembeleza, vunja kwa kumaanisha, vunja kwa kumaanisha. Endelea, endelea, endelea. Kwa mamlaka ya jina la Yesu lipitalo majina yote, navunja silaha za midomo zilizotumiwa na pepo wa uongo kukuchafua mbele za watu. Navunja kwa jina la Yesu. Navunja kwa jina la Yesu. Silaha za ndimi zinenazo uongo, silaha za ndimi zinazosababisha fitina, nazivunja kwa jina la Yesu. Nazivunja kwa jina la Yesu. Nazivunja kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka tutauhukumu kuwa mkosa, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naachilia moto kwenye kila silaha ya ulimi iliyotumiwa na pepo wa uongo kukuondolea kibali kwa watu. Naachilia moto kwenye kila silaha ya ulimi iliyotumiwa na pepo wa uongo kukuharibia maisha. Nachoma na kuteketeza kwa moto wa Mungu lao. Nachoma na kuteketeza kwa moto wa Mungu lao. Nachoma na kuteketeza kwa moto wa Mungu lao. Nachoma, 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 nachoma na kuteketeza kwa moto wa Mungu lao. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Shambulia silaha zilizotumiwa na pepo wa uongo dhidi yako. Ongeza nguvu mpendwa, ongeza nguvu mpendwa. Usiogope, hakuna silaha itakayofanikiwa juu yako. Wewe umepewa mamlaka ya kuzishinda hizo silaha. Endelea kuomba, endelea kuomba. Vunja na silaha za maneno zilizotumiwa na pepo wa uongo kusambaza mabaya dhidi yako. Endelea, endelea, endelea. Navunja silaha za maneno zilizotumiwa na pepo wa uongo kuchafua maisha yako. Navunja silaha za maneno zilizotumiwa na pepo wa uongo kukuondolea kibali. Nazivunja kwa jina la Yesu. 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 Navunja maneno ya fitina.
Yaliyosambazwa dhidi ya maisha yako. Navunja maneno ya aibu yaliyosambazwa dhidi ya maisha yako. Navunja maneno ya laana yaliyosambazwa dhidi ya maisha yako. Na yavunja kwa jina la Yesu. Na yavunja kwa jina la Yesu. Navunja misingi yake, navunja na madhara yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navunja nguvu yake kwa jina la Yesu. Navunja laana yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ngome ya maneno ya uongo inayotawala kwenye mioyo ya watu na kuwafanya wakuchukie na kuwafanya wakudharau, naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya kiroho inayosindikiza maneno ya uongo dhidi yako, naivunja na kuisambaratisha kwa jina la Yesu, naivunja na kuisambaratisha kwa jina la Yesu, naivunja na kuisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama unasikia kuvuka, anza sasa kutumia damu ya Yesu kufuta maneno yote ya uongo yanayosambazwa dhidi yako. Mwambie Baba, nasimama na damu ya Yesu dhidi ya kila neno la uongo linalosambazwa juu yangu. Nasimama na damu ya Yesu dhidi ya kila taarifa ya uongo inayosambazwa dhidi yangu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Maneno ya kunichafua na yafuta kwa damu ya Yesu. Maneno ya kunidhalilisha na yafuta kwa damu ya Yesu. Maneno ya kunilaani na yafuta kwa damu ya Yesu. Maneno ya kuniaibisha na yafuta kwa damu ya Yesu. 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 Endelea kuomba, endelea kuyafuta. Endelea kuomba, endelea kuyafuta. Endelea, endelea, endelea. Damu ya Yesu ifute maneno yote ya uongo yanayosemwa juu yako. Damu ya Yesu ifute kila taarifa za uongo zinazosambazwa dhidi yako kukudhalilisha. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu ikafute hayo maneno kwenye nafsi za watu. Damu ya Yesu ikafute hayo maneno kwenye mioyo ya watu. Damu ya Yesu ikafute hayo maneno na kuyaondolea kibali kwenye mioyo ya watu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafuta harufu ya kiroho iliyowekwa kwenye maisha yako inayowafanya watu wakuchukie. Naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta, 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 naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu ikuachie, naifuta kwa damu ya Yesu ikuachie, naifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unasikia kuvuka, anza sasa kuomba dhidi ya watu waliohusika kusambaza maneno ya uongo dhidi yako. Simamia andiko la Mithali sura ya 18 mstari wa 20. Sema, Baba, neno lako linasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Nami natuma neno lako kama silaha ya ushindi wangu. Natuma neno lako kama silaha ya vita yangu. Walionitangazia uongo washibe kwa maneno ya vinywa vyao wenyewe. Walionitangazia fitina washibe kwa maneno ya vinywa vyao wenyewe. Walioninenea mabaya washibe kwa maneno ya vinywa vyao wenyewe. Matumbo yao yajazwe kwa matunda ya vinywa vyao wenyewe. Matumbo yao yajazwe kwa matunda ya midomo yao wenyewe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unasikia kuvuka, anza kujitamkia maneno ya baraka. Anza kujitamkia maneno mazuri. Jitamkie kibali, jitamkie neema, jitamkie kupendwa, jitamkie kukubalika, jitamkie kubarikiwa, jitamkie mambo mazuri. Mwambie Baba, najitamkia kibali kwenye maisha yangu. Kuanzia leo sitakuwa kichekesho mbele za watu. I will never be a laughing stock from now on, O Lord. Najitamkia kukubalika. Sitakataliwa tena kwenye maisha yangu. Sitaaibika tena kwenye maisha yangu. Najitamkia kupendwa na Mungu na wanadamu. Najitamkia kukubalika kila mahali ninapokwenda. Baba, damu ya Yesu initangulie kila mahali ninapokwenda. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu kwenye mioyo ya watu. Wakinitazama wauone uzuri wako. Wakinitazama sura yangu wauone utukufu wako. Wakinitazama waone nuru yako ikiangaza ndani yangu. Lord, I receive the grace to shine. Sitakuwa kama nilivyokuwa. Napokea neema yako ya kupendwa. Napokea neema yako ya kukubalika. Napokea neema yako ya kuheshimiwa. Nimebarikiwa kwa jina la Bwana. Nimebarikiwa kwa jina la Bwana. Na mahali popote nitakapokuwa, baraka iliyopo ndani yangu itanipa nafasi. Mahali popote nitakapokuwa, baraka ya Bwana iliyopo ndani yangu itanipa kibali. Napokea ushindi wangu kwa jina la Yesu. Napokea neema yangu kwa jina la Yesu. Napokea kibali changu kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa kunisikia. Asante kwa kubadilisha maisha yangu. Nami nalitukuza jina lako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka, yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo unakwenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari na unamhitaji huyu Yesu akuokoe, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda katika maisha yangu. Ninaomba unisamehe. Ninatubu kwako siku ya leo. Ninaomba unisamehe. Ninaomba damu ya Yesu initakase sasa. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu, majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza kunufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.